Karibuni tena katika kipindi chetu kingine cha mwendelezo wa mfululizo wa mafunzo ambayo tunakuwa tukijifunza kuhusu imani ya baba zetu. Na leo tuna somo jingine tena ambalo lina kichwa kinachosema imani hata gharika. Na leo tutajifunza historia fupi ya watu waliotokea baada tu ama kabla tu ya gharika. Ukisoma katika Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 7, neno la Bwana linasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Sura ya 11 kitabu cha Waebrania inaelezea mfululizo wa wale watu waliookolewa kwa imani, walioishi kwa imani. Sura hii nzima ikianza na tafsiri halisi ya maana ya imani, sura mstari ule wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linajijenga kwa watu walio na imani. Ndiyo maana leo tunajifunza kwa habari ya Nuhu, na maandiko yanasema ya kwamba kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu kwa habari ya mambo yasiyoonekana. Mungu anamwambia Nuhu kwa habari ya gharika, nchi haijawahi kupata hata mvua. Mungu alizoeza kuiroanisha nchi kwa umande. Lakini leo Bwana anamwambia Nuhu kwa habari ya gharika, ya kwamba gharika itashuka juu. Haya ni mambo ambayo kiuhalisia huwezi kufanya kama hauna imani ndani yako. Ndipo Bwana anamwambia kwamba yeye ajenge, ajifanyie safina. Na anasema kwamba kwa hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Turudi tusome kisa kifupi cha namna ambavyo Nuhu alipata ujumbe na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3 na mstari wa 8, wa 9 na wa 13, neno la Bwana linasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike wakazaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za binadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, bali siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana amekushafanya mwanadamu, uasi umeingia duniani, mwanadamu amefukuzwa Edeni, Adamu akapata watoto. Tunafahamu kisa hiki vizuri, mtoto wa Kaini na mtoto Abili. Kaini akamuua ndugu yake Habili. Kaini akaondoka mbali, akaenda kujianzishia miji huko mbali, akajijengea mji. Biblia inaleta sura mbili ya kwamba kuna wana wa Mungu hapa na binti za binadamu. Binadamu wamekwisha kuongezeka, wako wengi. Wana wa Mungu nao kwa kuzao kupitia Adamu kwa mtoto wake anaitwa Seti, nao wameonekana kuwa wengi. Shida inakuja pale wana wa Mungu wanapokwenda kuwaona bwana wa binadamu, binti za binadamu, ya kwamba ni wazuri. Shida kubwa inaanza watu wa Mungu wanapounganika na binti za ulimwengu huu ama wana wa ulimwengu huu. Changamoto kubwa inaingia, uasi unadhihirika. Wana wa Mungu wanafanya mahusiano na binti za binadamu. Wana hawa Wanaamua kushusha viwango vya imani yao, viwango vya Mungu ambavyo amewafundisha kufanya. Wanashusha kwa muunganiko usio mtakatifu na binti za binadamu. Ni mangapi leo Wakristo wanayafanya yanaendayo kinyume kabisa na maagizo ya Mungu? Ni mangapi leo Wakristo wanafanya ambayo hayampendezi Mungu? Ukizingatia na kuangalia mtazamo wa Kristo wa Wakristo wengi umeshuka viwango, si tu kwa namna wanavyoonekana kwa mavazi na mionekano yao, lugha zao, matendo yao hayaakisi imani iliyo mioyoni mwao. Hii ni kwa sababu wamefanya miunganiko ama vifungo na dunia visivyo halali. Wana wa Mungu wameungana na binti za binadamu. Mstari wa 8 anasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Pamoja na hali hii ya muunganiko usio mtakatifu, pamoja na hali ya kwamba wana wa Mungu waliwaona wabinti za binadamu kuwa na wazuri, nao wakaunganika, wakajichukulia kati yao wake. Lakini alikuwepo Nuhu ambao wanasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana, kwa maana Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu katika kila dhoruba ambayo binadamu anapitia. Pamoja na kwamba Wakristo wengi wamejichanganya na mambo ya dunia, ni dhahiri ya hisi ya kwamba waaminifu watapata neema machoni pa Mungu kama watatembea na Mungu kama alivyokuwa Nuhu. Mstari wa 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwisho unakuja na Bwana ataiharibu dunia pamoja na wakazi wake. Lakini hili ni kwa wale wote ambao watakomaza katika vifungo pamoja na mambo ya dunia hii. Ewe Mkristo, kama utadumu katika vifungo pamoja na mambo ya dunia hii, ni halisi na hakika ya kwamba utaangamia pamoja na dunia hii. Mungu anampa ujumbe Nuhu, na Nuhu anatangaza ujumbe huu kwa watu wa kipindi cha gharika, ya kwamba Bwana atafanya gharika juu ya nchi. Enyi watu wa nchi, tubuni. Lakini watu wa gharika, watu wa kipindi cha gharika, watu wa kipindi cha Nuhu hawakutaka kusikia. Bwana anawapatia kipindi cha muda wa miaka 120 ili wapate kurejea Bwana. Lakini Nuhu hawamtaki kumsikiliza. Bwana anamwambia Nuhu, sasa fanya safina. Watu wanamwona Nuhu akifanya maandalizi ya safina ili aweze kuokolewa. Lakini Nuhu anachoambuliwa ni kebehi na maneno ya kejeli. Lakini Nuhu anadumu katika imani, naye anatembea na Bwana. Bwana anampatia neema.
Nuhu anapata neema machoni pa Bwana. Soma nukuu chache katika vitabu vya Roho Nabii. Hiki ni kitabu kinaitwa Christ Triumphant, ukurasa ule wa 55 aya ile ya 4. Neno la Bwana linasema, if Noah had been like many in our day who say, believe, believe, all you have to do is believe, then he would not have condemned the world. But Noah had that genuine faith, that faith that works. Had he stood back and said, I cannot build this ark, why I will be considered crazy if I build this ark on dry land, then he would have had no influence for good upon them. Maandiko haya yanasema kama Noa angekuwa kama watu wengi katika kipindi chetu ambao wanasema wewe amini tu, amini tu, asingekuwa na uwezo wa kuwa ushahidi wa haki katika dunia. Lakini anasema Nuhu alikuwa na imani ya kipekee, genuine faith, that faith that works, imani ile itendayo kazi. Anasema kama angesema kwa Bwana ya kwamba sitaweza kuijenga safina hii, watu watanionaje mimi ninajenga safina katika nchi iliyo kavu, nchi ambayo haijawahi kupata mvua? Asingekuwa na uwezo wa kuinfluence, wa kuonyesha imani kwa watu wale. Lakini Nuhu alimwamini Mungu, naye akaibeba imani katika matendo yake. Na sisi Wakristo leo, kama tutadumu kuwa na imani ya midomoni tu, imani isiyobebwa katika matendo yetu, hatutakuwa na mvuto ama mguso ama ushawishi kwa ulimwengu unaoangamia. Hatimaye sisi tutaangamia kwa kukosa imani na ulimwengu utaangamia pamoja nao. Ukisoma katika kitabu cha Manuscript Release, ile gombo la 19, Manuscript Release volume 19, mstari ule wa 386 aya ya kwanza anasema, why did inhabitants of the Noahic world know not the day of their visitation? Because they did not have warnings? No, but because they did not heed the message God sent them through Noah. God gave directions to Noah to build an ark on dry land and to warn the people. Noah gave the message of the Lord to the large population of the earth. He gave it by the voice and he showed his faith by his works. In building the ark, God gave him exact directions for building the ark. Maandiko yanasema ya kwamba, je, watu wa kipindi cha Nuhu hawakujua siku ya kujiliwa kwao? Je, hawakuambiwa kwa habari ya maonyo? Anasema hapana. Nuhu aliwaambia, aliwaonya na aliwadhihirishia imani yake katika matendo. Lakini watu wa kipindi cha Nuhu hawakusikia. Sikiliza mpendwa, kama utakataa maonyo uyasikiayo kupitia wajumbe waaminifu wa Mungu, nayo wakiyadhihirisha katika matendo, nawe ukakataa, utaangamia pamoja na dunia.
Lakini sisi tulioitwa pia kusema na kufundisha na kuonya watu, tutakuwa na manufaa kama tutasema kile ambacho tunakitenda. Itakuwa kwetu na manufaa kama tutatenda kile tunachokisema. Imani ya kweli ni ile imani itokayo na kudhihirishwa katika matendo yetu. Wakati wa Nuhu, kipindi cha gharika, wengi waliangamia. Walipona Nuhu na familia yake, walipona watu 8 tu, Biblia inasema. Na katika kipindi chetu, kama hatutabadilika, kama hatutageuza maisha yetu, wengi wataangamia na wachache watapona, wale watakaokubali kuidhihirisha imani walionayo katika matendo yao ya kila siku. Mungu akubariki unapoweza na kufikiri kuingiza imani yako katika matendo yako, unapoihusisha imani hii katika maisha yako ya kila siku, na Bwana hakika atakupatia neema kama alivyompatia Nuhu. Mungu akubariki.